Ukiamua kuanza kudai vitu zako, ukiamua kuanza kuvunja, kuharibu, kuanza kurudisha nyota zako, rudisha, vunja, vunja. Hapa katikati kuna kuanguka, hapa kuna katikati kuna kuchoka. Mwenye haki hata akianguka mara 7 atasimama tena. Gharama ya wewe kuacha kuomba itakuwa kubwa. Usiwache kuomba, omba bila kukoma, pray without ceasing. Ukipiga mashetani yakitoka na umeacha kuomba, yanaenda natafuta wenzake wa saba, zinarudi kwa ile nyumba yao, zinakuja. Kulikuwa na shida moja, unapata unakuwa na umaskini na magonjwa, unapata unakuwa na umaskini na kitu kingine, vitu zinaanza kumanifest. Sasa usikome kuomba, omba, omba. Kwa Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja alipata wageni masaa ya usiku, akaenda kwa jirani yake, akagonga mlango, akagonga mlango mpaka akapatiwa mkate. Hakupatiwa mkate kwa sababu jirani alitaka, alipatiwa mkate kwa sababu jirani alikuwa anataka kulala na watoto wake. So omba, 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 huo mlango ubishe, vunja mamlaka zao, pasua, usiwache kukoma kuomba. Fuata Yesu, mfuate Yesu, mfuate Yesu, mfuate Yesu. Mpaka inafika wakati wanaachia vitu zako, inafika wakati nyota zako zote zinarudi. Watu wako na nyota mingi zimechukuliwa. Inafika wakati zile kamba zinafunguliwa, inafika wakati zile nira zinalegezwa, na unaishi maisha yako kwa amani, kwa ushindi na kwa ujasiri.